Mdada, unamuona huyo mpenzi wako ambaye anakuwa labda yuko mkoa mwingine au yuko nchi nyingine jirani wherever, lakini anakuhitaji, anakuambia, "Babe, like next weekend naomba tuonane," au "Next week naomba to meet," lakini ana insist meet, lakini hatumi muamala kwamba wewe utafika namna hii, labda utatumia flight, labda utatumia bus, labda wherever, yani usafiri ambao utatumia. Kama una gari yako, basi hakikishe kwamba mafuta unayo ya kukutosha kufika kule aliko yeye. Lakini unakuta mtu ana insist wewe uende alipo with nothing. My dear, huyu mtu anakujaribu, huyu mtu hakupendi. Mwanaume yoyote anayempenda mpenzi wake yuko pale kama provider. Anapokuita like, "Babe, njoo sehemu fulani, niko sehemu fulani," anataka kujua wewe unafika vipi. Lakini hizi stori za kuambiana njoo njoo, una insist mtu haje ulipo na hujatuma mia, anakujaje? Amekuwa mchawi, atatumia ungo. Jamani wadada, usikubali huyo mwanaume amekufananisha wewe na mwanga, kwamba wewe utatumia ungo kufika alipo. Usikubali hizo safari zake, cancel. Na kuna hii tabia ya kushtukizwa safari. Mwanaume anakaa na kushtukiza safari azifu wewe ni mwanaume mwenzie. Anakaa, kesho anakuhitaji, anakupigia simu leo kwamba jiandae kesho uje nilipo. Usijaribu kufanya hiyo mistake, kataa, kataa, utaonekana uko desperate, ni kama ulikuwa umekaa tu unasubiri simu ya kuambiwa njoo nilipo. Usikubali baby girl. Kuongeza thamani yako, muonyeshe you are busy na wewe una ratiba zako. Kwa hiyo anapokuhitaji akupange, kwa sababu na wewe ni mtu ambaye una vitu vya kufanya, ili siku nyingine awe na adabu na heshima. Lakini pia muonyeshe wewe ni mwanamke kwamba unahitaji kujiandaa. Wewe sio mwanaume kusema utaingia bathroom utoke uanze safari. Lazima ujiandae, ujue unavaa nini, ujue nywele zako zimekaaje, ujue nails ziko vipi, ujue everything ikoje.